Used to teach,
Anawaelekeza
directing things
kula alikokuwa anasoma.
where he used to go to school.
Hao ndio waliofaulu kuliko yeye.
They passed more than him.
Ni muhimu sana kuelewa jambo hili
It's very good to understand this thing,
kwamba ni Mungu, na kama ndiye Mungu anayeyafanya mambo haya,
that it is God who performs this.
ni lazima urudi mbele zake na kumwambia asante,
We must come back to him and tell him thank you.
kwa sababu wote wawili tunaweza tukatoka tukaenda kwenye taasisi inayouza mitamba ya ng'ombe mizuri, heifers,
Because these two, we can go out and go to an institution which sells very good the heifers,
first class heifers
mitamba ya daraja la juu kabisa of cows.
ya ng'ombe. Mimi nikanunua wawili na wewe ukanunua wawili,
I can buy two, you can buy two.
tukaenda kuanza kufuga.
We can go and start keeping them now.
Inawezekana hatujui namna, tukapewa wataalamu wa kutuelekeza.
Maybe you don't know how. We get people to direct us.
Ya kwangu ikashindwa kuzaa na kuzaa na kuwa na watoto na kutoa maziwa kama vile wewe ambavyo inaweza ikastawi sana.
Mine can fail to produce and to have children and to have milk, just like you. It can sprout very much.
Unaweza ukasema mimi ni kwa sababu sikuelewa maelekezo ya wataalamu, lakini kumbe nayafata yote
You can say, I did not understand the instructions, but I'm doing them accordingly.
to the letter.
Yani mpaka mwisho kabisa.
Lakini utakuja kujua si wenye nguvu washindao michezoni,
You just come and realize, no, the might to overcome in the games.
sio walio hodari ndio wanaofanikiwa, sio wenye akili ndio wanaopata fedha.
All warriors who prosper, all the smart who get money.
Usidhani watu kama hao wanachaguliwa kuwa maraisi, makamu, waziri mkuu, sijui nani.
People to be president or vice presidents, prime ministers, this and that.
Usidhani kwamba wana akili kuliko wewe.
Don't think they are smart more than you.
Hawa wanaopata ubunge nini, usidhani kwamba wana akili kuliko wewe mwingine.
Oh, members of parliament, this and that. They are not smarter than you is not.
Unaweza ukaenda kugombea nao.
You can just go and contest with them.
Kulikuwa na schoolmate wangu mmoja
There was one schoolmate of mine.
alienda kwao Iringa kwenda kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
He went back to Iringa to go and contest. Member of parliament from CCM.
Unafikiri nani wenyeji walimwelewa?
Do you think the host understood him?
Ana hoja na pointi zinazofaa.
He had good points.
Mtu kwanza amesomea, ni daktari wa mifugo, ana utaalamu mwingi na ana uzoefu wa kukaa nchi za nje.
He had gone to school. He's a doctor of the cattle. He has so many professions. Experience of living in our country.
Angeweza kulifanya lile jimbo likae vizuri, lakini hawakuelewa hoja zake.
You can make it to be very well. You don't understand what he was speaking.
Alirudi akiwa amevunjika moyo.
He came back broken hearted.
Sema hawa watu bwana, akili zao sijui ziko wapi.
I don't even know where their minds are.
Hata kwenye kura za maoni tu hawakupata kura.
He not even get any vote.
Unaweza ukadhani labda ni mambo ya rushwa, unaweza ukadhani sijui nini, upendeleo.
We think that just are all this and that. Oh, favoritism.
Watapendelea nini wakati wanakujua kabisa wewe ni mmoja wa watoto wa fulani, wanamjua.
They know you.
Umeenda kugombea ulikozaliwa, lakini wanakuacha, wanamchagua mwingine ambaye akili yake haiwezi kalingana na ya kwako.
You're contesting when you're being born. But they just leave you. They choose another one. With their mind, it can be compared to yours.
Kwa sababu ukienda chuo kikuu cha Sokoine
When you go to Sokoine University
ukasoma medicine ya mifugo, sio mchezo, mpaka ukamaliza ukapewa cheti hivi,
and you take medicine, it is not a joke. They give you a certificate.
Bachelor of Veterinary Medicine, hapa patakuwa panafanya kazi.
You must be very, very smart.
Ndio huyu alikuwa bwana yule bwana alikuwa anasali hapa, akaniaga.
He was the one contesting. He used to come here.
Siku hizi alishahamia Dar es Salaam.
He was going to Dar es Salaam.
Naenda huko kwetu bwana, yeye ni Mkinga.
I'm going to my homeland. He's a Kinga.
Naenda huko kwetu nikagombee, nataka niwasaidie Wakinga wenzangu, lakini hawakumwelewa.
I'm going to contest my land. I want to help these people. They don't even understand him.
Unaweza ukaelewa andiko linalosema sio wenye akili wapatao upendeleo.
You can understand. Scripture says, not the smart one who gets favor.
Au labda tulisome hilo andiko.
Yes, please.
Hebu tulisome hilo andiko.
Let's read it, please.
Mhubiri sura ya 9.
Ecclesiastes 9.
Mhubiri sura ya 9.
Ecclesiastes 9.
Mhubiri sura ya 11. Nataka kupoteza huu mstari.
It is 9:11. Yes.
Mstari wa 11.
Yes.
Sura ya 9 mstari wa 11.
9:11.
Anasema, I returned and saw under the sun that the race is not to the swift,
Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba mbio si kwa washindao katika michezo,
nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding,
wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
nor yet favor to men of skill.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
But the time and chance
Lakini wakati na bahati
happeneth to them all.
huwapata wote.
Kwa hiyo hata wanaoshinda kwenye michezo mbio, wanashinda kwenye michezo ya ubondia, wanashinda sijui kwenye mpira, ndio mfungaji bora.
The ones who win in different races, maybe in wrestling, maybe in football, they are the best people who shoot.
Anasema is only chance and time
Anasema ni wakati na nyakati.
imemfavor mtu huyu.
They favor that person.
Hii ni lugha ya Agano la Kale, lakini maana yake grace.
It means neema.
Grace.
Neema.
Kwa hiyo usidhani hawa wanawake wanaolewa wao ndio wana tabia njema sana kuliko wale ambao wanaachwa.
The women who are being married, oh, they have good characters. More than the one who are being left out.
Usidhani wao ni wazuri mno wa sura kuliko wewe ambaye bado unangoja.
Oh, they are very beautiful in face. More than you who are still waiting.
It is only grace.
Yani ni neema tu.
Inapotokea umepata, usiwadharau ambao bado.
When it happens, you get. Don't despise the one waiting.
Umepata ulichopata, it is by grace.
You got what you got. Oh, ni kwa neema tu.
Hivi unajua hata watu wanaweza wakaenda mbele za Mungu wanafunga, wanalia, wanatafuta,
People can go before God fasting. They weep. They seek.
na kuna wengine hawafanyi kwa bidii sana, bado neema ikawa kubwa kwa hao
And others, they don't do it diligently. Still, grace can be greater to them.
kulikoni wewe unayetafuta na kutafuta na kutafuta.
More than you who seek and seek and seek.
Ni yeye Mungu ndiye ajuaye.
It is God who knows.
Siko kwenye kujibu swali hilo, mimi nataka tu kukuleta kwenye hoja uelewe watu hujikuta wako katika mambo fulani
I am not answering the question. I want to bring you to this point. People find themselves in certain situations because
kwa sababu tu favor, neema,
grace and favor, wakati na bahati umewapata kwa wakati huo.
time and chance has favored them. Anaweza akawa mwenzako haelewi masomo kwa kiwango unachoelewa wewe, ila tu nuru ya Mungu na uso wake ukamzukia
Don't understand in class how you understand. But God's face can just come upon them.
kile alichosoma usiku wa leo na alichorudia rudia asubuhi baada ya kutoka bafuni, ndiye anakuta ndilo swali lenye maksi nyingi.
What he studied last night, or what he repeated in the morning after coming out of the bathroom, he finds a question with great marks.
Na wewe unayeyajua hayo masomo kwa namna moja au nyingine, umejikita kwenye mambo mengine kabisa, na hili jambo nalo unalijua, ila ni kama umesahau sahau.
And you know those subjects in one way or another. You are in other things. And this one you also know, it's like you've forgotten it.
Kwa hiyo wakati mwenzako anapata zote kwa zote kwa hilo swali, wewe unapata 5 kwa 20.
When your neighbor's getting all in all, you're getting 5 out of 20.
Tayari ameshakupita.
They have already passed.
Ameshakupita.
They have passed you.
Kwa hiyo unapokuta umefanikiwa,
When you find yourself in prosperity,
jifunze kumwambia Mungu asante.
just learn to tell God, thank you.
Jifunze kumwambia Mungu asante.
Learn to tell God, thank you.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Ni wewe umefanya kwa upendo wako.
You did it by your love.
Haikuwa bidii zangu, haikuwa uelewa wangu,
Not even my diligence. Not even my understanding.
ilikuwa ni neema yako tu.
It was just your grace.
Ninakushukuru.
God, I thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanalea watoto
How many are bringing up children,
lakini hawawi kama wakwako?
but they don't look like the yours?
Wangapi wana waume
How How many have husbands?
Lakini wa kwako ana upekee fulani.
But yours has it special something.
Wewe mwenyewe unajua, na wote wanaokujua wanaokuzunguka wanajua ya kwamba mwenzetu ulibahatika.
You know? Those around you, they also know that our fellow, you're lucky.
Wangapi wanawake kama wewe, lakini hawafanyi kwenye nyumba zao na kwa waume zao kama alivyo mke wako.
How many they have wives like you? They don't do to their partners how your wife does it to you.
Wewe mwenyewe unajua na wanaokuzunguka wanajua.
You know. And those around you also know.
Kwa nini usiende mbele za Mungu na kumwambia asante?
Why not tell God, thank you?
Kwa nini?
Why?
Sasa hivi imekuwa kila jambo lishe, lishe, lishe. Kuna mtu anakula kama unavyokula wewe,
Someone eats the way you eat,
lakini hapa tuna shida yoyote ila wewe.
but they don't get any problem. But for you,
Kama wewe umefanya vile vile na mwingine amefanya vile vile, yeye akawa na shida za kiafya, wewe usiwe na shida za kiafya.
if you have all done the same, they have health problems, and for you to be safe,
Usiwe mwepesi sana wa kumlaumu.
don't be quick to lament upon them.
Usidhani hawana akili mpaka mambo fulani yamewapata.
Don't think they're not smart until these things have fallen unto them.
Sasa wewe unapokuwa unakutana na mema na mazuri,
When you find good things,
mwambie Mungu asante.
oh, tell God, thank you.
Jamaa fulani alikuwa anaendesha gari jioni jioni, kumeshaanza kuwa na giza.
I was driving his car in the evening. It was a bit dark.
Akamwona mtu mwingine anakuja na gari lake, mara aende kulia, mara aende kushoto, yani gari linayumba.
So someone coming with their car. He was going this right, going the left. It was just moving everywhere.
Kumbe aliyekuwa anaendesha ni mlevi.
Maybe the one driving was a drunkard.
Akasema huyu tunaweza tukapata matatizo hapa barabarani, hebu ngoja mimi ni pull out,
You say, this one, you can get problem here in the road. Let me just nisogee pembeni.
nikae hapa pembeni, nimwache apite kwanza.
I let him just pass with his alcohol.
Ndio gari likatoka huko tena na moto ukaongezwa, akaja kupigwa
Then the car came. It was even high speed, and he was hit.
na huyo mtu alikufa.
And he died there.
Lakini kama ni uangalifu barabarani ameuonyesha.
He showed care.
Kwa hiyo mambo yote unatoka ndani unaenda huko uendako, unarudi uko salama, ni swala la kusema asante.
All things. You go there and then you come back and you're safe. Just to tell God, thank you.
Ile njia ya Dar es Salaam
The road of Dar es Salaam,
mbele kidogo ya ile roundabout, kuna watu watatu walikaa pembeni,
after the roundabout, three people were just sitting beside.
walikaa pembeni.
They were sitting beside
Basi linatoka Dar es Salaam.
a bus coming from Dar es Salaam.
Sasa kulitokea nini?
What really happened?
Likatoka barabarani likaja kuwamaliza watatu pembeni.
It left its side and killed three men just beside.
Sio wanatembea, wamekaa pembeni, wameachia njia magari yapite.
They were not involved. They were just seated. Left the road, a road for the cars to pass.
Kwa hiyo unajifunza, unaelewa mambo yanawatokea watu,
Things happen to people.
sio kwa sababu wote unaowadhani walikuwa si waangalifu.
Not because all that you think, they were not careful people.
Imetokea tu.
It has just happened.
Sasa kwa kuwa haijatokea kwako, ni lazima urudi umwambie Mungu asante.
Because it has not happened to you, come back and tell God, thank you.
Hebu fungua Biblia yako Zaburi ya 115.
Open your Bible. Psalms 115.
Zaburi ya 115
Psalms 115.
inasemaje?
What is it telling us?
Tasoma kuanzia mstari wa 9.
From verses 9.
Biblia inasema,
The Bible says,
O Israel,
Enyi Israeli,
trust thou in the Lord.
mtumainini Bwana.
He is their help and their shield.
Yeye ni msaada wao na ngao yao.
O house of Aaron,
Enyi mlango wa Haruni,
trust in the Lord.
mtumainini Bwana.
He is their help and their shield.
Yeye ni msaada wao na ngao yao.
In other words, God is telling the common Israelite
Kwa maneno mengine, Mungu anawaambia watu wa kawaida wa Israel kwamba wamwamini Bwana.
to trust the Lord. And he is telling the religious leaders
Na anawaambia viongozi wa dini
to also be trustful in the Lord.
wao pia wamtumaini Bwana.
Trust is beyond believing.
Kutumaini ni zaidi ya kuaminia.
You believe and you start depending
Unaamini alafu unategemea
because you are assured
kwa sababu una hakika
it will never be the other way round.
kwamba haitakuwa tofauti na hivi,
And you change your ways according to that trust.
Na unabadilisha njia zako sawasawa na tumaini hilo.
That is trust.
Huko ndo kutumainia.
God is asking you and me to trust him.
Mungu anamwambia wewe na mimi tumtumaini yeye.
Do you know why some other people come to church?
Mnajua kwa nini watu wengine wanakuja kanisani?
They have money, they have things to give to God, but they don't.
Wana pesa, wana vitu vya kumpa Mungu, lakini hawampi.
Why?
Kwa nini?
It's because they don't trust in him.
Ni kwa sababu tu hawamtumaini yeye.
If I give, maybe my project will never be fulfilled.
Kama nikitoa, labda mradi wangu hautatimilika.
If I give, what my family will eat?
Na pia nikitoa, watoto wangu mimi watakula nini?
You think that way
Unafikiri namna hiyo
because you are not trusting the Lord.
kwa sababu tu haumtumaini Bwana.
But those who trust God
Lakini wale wanaomtumaini Mungu
will give.
wao watatoa.
Those who trust the Lord
Hao wanaomtumaini Bwana
will live a life which is consecrated to God.
wataishi maisha yaliyotengwa tu kwa ajili ya Mungu.
Unafikiri ni rahisi kwamba unaona wenzako wameiba mtihani
It's easy to see others are stealing exams
na wewe uko hapo na unajiona kabisa kuna mambo huyaelewi,
and you're just there. Some things you don't even understand them.
lakini moyo wako unakwambia shirikiana na wale wameiba mtihani, na ule ndio mtihani wenyewe.
I say, just go with those. That is a real exam.
Lakini moyo wako upande mwingine unakwambia hiyo ni dhambi.
Your heart is saying, that's a sin.
Ukiamua kujimaliza
If you decide to finish yourself
kwa kusema hapana, mimi nitakuwa mwaminifu, wanakurushia makaratasi ili na wewe ukopi, unawarudishia, unasema sitaki kumuudhi Mungu wangu.
by saying no, I'll be faithful. They give you papers so as you can copy, you return them back. You say, I don't want to offend my God.
Maana yake you trust him.
Meaning, umemtumaini yeye.
Unadhani ilikuwa nini Yusufu,
You know what about Joseph?
yule mama mwenye nyumba
That mother in the house, when she wanted him
alipomtaka na yeye akakataa?
and he refused.
Unajua nini kingetokea kama angekubali?
What would happen if he could accept?
Kwa sababu inawezekana kabisa hakuna ambaye angejua.
Maybe no one could have known about
Yule mama aliandaa mazingira, kila mmoja ambaye angewaona amempeleka mbali, na kama kuna CCTV camera amezizima, kwa sababu yeye ndiye mama mwenye hiyo nyumba.
That woman had prepared the environment. Whoever could see them, he has sent them outside. If there were cameras anywhere, they were switched off. She is the woman in that house.
Ingeendelea kuwa siri kati yake na Yusufu.
Could be a secret between her and Joseph.
Halafu najua nini kingetokea?
You know what would have happened?
Yusufu angeanza kupewa upendeleo wa kipekee na yule mama, angeanza kupewa pesa, angeanza kupewa nguo, pengine hata angeshawishiwa bosi aongezewe mshahara,
Joseph could be given to be given favor with that woman. You could be given now money to receive clothes. Maybe there could be influences that they should increase his salary.
kwa sababu wanawake mna nguvu ndani ya nyumba zenu.
Women have power inside your house.
Kama mume wako anakupenda, unaweza ukasema chochote tu.
If your husband loves you, you can tell him anything.
Kwa hiyo angeweza kupata mambo mengi.
He could get so many benefits.
Usidhani Yusufu hakuwa na akili.
Don't think he was not smart.
Akili yake ilikuwa inafanya kazi,
He had a good understanding.
lakini alichagua
But he chose
mkono wa mwanadamu
the hand of man
na mkono wa Mungu.
or hand of God.
Upi utaniinua zaidi?
Which one will lift me up high?
Akasema, niifanyeje dhambi hii
He said, how can I do this sin and to miss my God?
nimkose Mungu wangu? Maana alijua mkono wa Mungu una uwezo wa kuinua.
He knew the hand of God has ability to raise.
Hiyo ndio maana ya trusting God.
That is the meaning ya kumtumaini Mungu.
Yaani alikuwa na uhakika Mungu atamuinua.
He was sure God is going to lift him.
Alikuwa na uhakika nikiwa na Mungu nitatoboa.
He knew that when I'm with God, I'll go through.
Nikiwa na Mungu nitafanikiwa.
That I'm going to prosper with my God.
Kwa chochote ambacho Mungu anasema, hicho ndicho nitakachokifuata.
Whatever God is saying, that is what I'm going to follow.
Mungu anasema, Israel, trust the Lord.
God is saying, Israel, mtumaini Bwana.
Aaron, my servants, my priests, my Levites, trust the Lord.
Haruni, mtumishi watumishi wangu, makuhani wangu, Walawi wangu, mtumainini Bwana.
Ye that fear the Lord, trust in the Lord, because he is your help and your shield.
Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, kwa sababu yeye ni msaada wako, ni ngao yako pia.
And he continued to say, the Lord hath been mindful of us.
Anaendelea pia kusema, Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi.
He will bless us. He will bless the house of Israel.
Ataubariki mlango wa Israeli,
He will bless the house of Aaron.
ataubariki mlango wa Haruni.
Yani Mungu anatumind kihivyo, anatujali kihivyo, kiasi ya kwamba ataibariki nyumba yako.
God thinks about it. He cares for us like that. That he bless your household.
Yani hutabarikiwa wewe tu, utabarikiwa mpaka uzao wa nyumba yako.
Not only you to receive blessings, until generations in your house.
Hutabarikiwa wewe tu, watabarikiwa mpaka watoto wako.
Not only blessing upon you, even your children will be blessed.
Ila kanuni, trust the Lord.
Principle, mtumaini tu Bwana.
Utabarikiwa wewe na nyumba yako, mlango wako.
You'll be blessed, you and your house.
Maana yake hata ng'ombe na mbuzi na kondoo na shamba na kila kitu ambacho ni sehemu ya huo mlango kimebarikiwa.
Even the cows and the goats and the sheep and your farm and whatever is part of that gate, it is blessed.
Kimebarikiwa.
It is blessed.
Ofisi yako imebarikiwa kwa sababu tu unamtumaini Bwana Mungu wako.
Your office, it is blessed because you trust Lord.
That's what the Bible is saying.
Ndio Biblia inavyotuambia hapa.
He will bless them that fear the Lord,
Atawabariki wale wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa.
small and great. If the small is blessed, he will eventually be the great.
Kama mdogo amebarikiwa, atakuwa mkuu.
Kama huyu mdogo Mungu anambariki, baadaye kidogo, ni swala tu la muda, atakuwa mtu mkuu.
If God can bless this one, just later, it's a matter of time. He will be a great man.
Lakini kanuni, trust the Lord.
What principle? Mtumaini Bwana.
Kilichomfanya Sara
What made Sarah
amshauri mume wake,
to tell his husband,
usije ukafa bila mrithi,
don't die without a heir.
njoo mchukue msichana wangu huyu wa kazi, kwa sababu ni mila zetu.
Come, enter into my servant. It's our custom.
Unaweza ukazaa kupitia huyu mjakazi, lakini mtoto ataitwa wa kwangu.
You can have children through this one, but it will be my child.
Sara, unaacha kumtegemea Mungu.
Sarah, you stop trusting God by doing.
Ni kama hutaki kumwamini.
It's like you don't want to believe in him.
Mbona amesema yeye mme wako atakuwa baba wa mataifa mengi kupitia tumbo lako?
He has spoken. Your hubby will be a father of many children. It is through your own womb, Sarah.
Kwa sababu naangalia mazingira.
Because look upon the circumstance.
You are no longer trusting God.
Humtumaini Mungu.
Unaona kinachotokea sasa hivi Israeli
What is happening now in Israel?
ni kwa sababu Sarah didn't trust God.
Because Sarah hakumtumaini Mungu.
Hayo mataifa yote yaliyoinuka yanayopambana na Israeli yametokana na Ishmaeli.
All nations raising against Israel, they come from Ishmael.
Na Ishmaeli ni punda asiyefugika.
Ishmael is an ass which cannot be kept at home.
Is a wild donkey
It's a wild donkey
which can't be kept at home.
ambaye hawezi kufugika.
Ilitamkwa zamani.
It was spoken.
Yaani ni watu wasiojua amani
People, they don't know peace.
na wanajua kugeuza makosa yao yawe makosa ya Israeli.
And they not to change their faults to be the faults of Israel.
Lakini aliyesababisha ni Sara.
Who caused this was Sarah.
When you don't trust the Lord,
Unapokuwa humtumaini Bwana,
you bring a lot of problems to yourself
unajiletea matatizo mengi
and to the generation after you.
hata kwa kizazi baada yako.
If you trust the Lord, you bring blessings to you and the blessings for your family
Ila ukimtumaini Bwana, unajiletea baraka na kuletea baraka pia kwenye familia yako,
to the thousands generation.
kwenye maelfu ya vizazi vyako vinavyokuja,
Unaweka baraka mpaka kizazi chako cha elfu
until a thousandth generation.
unapomtumaini Mungu.
It's when you trust in the Lord.
Ngoja nikwambie, kila unavyokuja madhabahuni ukaabudu, sio wewe tu, ni pamoja na wale wanaokuwakilisha, unaowawakilisha.
Whenever you come here and the altar and worship, it's not only you worshiping, together with those that you're representing in that altar.
Una watoto, hata kama hujazaa unao.
You have children. Even if you're not the born children, you have them.
Unavyoabudu unaabudu pamoja nao.
As you worship, you worship with them.
Ni sawa na ulivyokwenda kwa mganga, ulienda pamoja nao.
You went to the witch doctor with them.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyotufundisha.
It's how scriptures teach us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa, the Lord shall increase you more and more,
Bwana awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu,
you and your children. Ye are blessed of the Lord which made heaven and earth.
na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Ye are blessed of the Lord. Mmebarikiwa ninyi na Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Mmebarikiwa ninyi, which made heaven and earth.
The heaven, even the heavens,
Mbingu ni mbingu
and the Lord is, and but the earth hath he given to the children of men.
za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Now let's go to chapter 116,
Tuende kwenye ile sura ya 116
verse 8 and 9.
mstari wa 8 na wa 9.
For thou hast delivered my soul from death,
Maana umeniponya nafsi yangu na mauti,
mine eyes from tears, and my feet from falling.
macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka.
I will walk before the Lord in the land of the living.
Nitaenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai.
I believed, therefore I have spoken.
Niliamini, kwa maana nitasema,
I was greatly afflicted.
mimi niliteswa sana.
Verse 12.
12 mstari.
What shall I render unto the Lord for all his benefits towards me?
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Kama yeye ndiye aliyenibariki,
If he was the one who blessed me,
ataendelea kunibariki hata kama niko chini huko, ataendelea kunibariki mpaka nitakuwa mkuu.
you keep on blessing me. Even if I'm beneath, you bless until I become great.
Hata kama nilikuwa sijulikani, ataendelea kunibariki mpaka nijulikane.
I was not known. He blessed until I become famous.
Huyo Mungu atanifanya kuwa mtu mkuu, ananiongeza.
God will make me to be a great person. He increases me.
Huyo Mungu pia ananiokoa na mauti.
He saves me from death.
Huyo Mungu pia Anaweka macho yake juu yangu, Ananimaindi, ananijali na anazuia miguu yangu isijikwae nikaanguka.
He puts his eyes upon me. He's mindful of me. He cares for me. He stops my legs from falling.
Huyo Mungu sasa nimfanyie nini
That God. What can I render to him?
kwa hayo mafao, kwa hayo mema anayonitendea?
To all the benefits, to all the goodness, all he's doing to me.
Nimfanyie nini Mungu?
What can I do to God?
Anasema, I will take the cup of salvation
He says, nitakipokea kikombe cha wokovu
and call upon the name of the Lord.
na kulitangaza jina la Bwana.
Hilo ndilo nitakalolifanya.
It's what we are going to do.
Wakati Mungu ananifanyia hayo yote, mimi nitachagua kukichukua kikombe cha wokovu.
When God was doing to me all these things, I will choose to take up the cup of salvation.
Nitasimama na Mungu kama alivyoniokoa, niendelee kumfanya ni Mungu wangu.
I will stand with God like how he saved me. I keep on making him my God.
Sitaenda kwa Mungu yule na Mungu yule, nitaendelea kumwabudu yeye peke yake.
I won't choose another God, but I will worship him alone.
I will take the cup of salvation.
Nitakipokea kikombe cha wokovu.
Na kwa sababu hiyo pia, I will pay my vows unto the Lord now in the presence of his people.
And because of that, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote.
Nilikuwa na maombi kwa sababu ya hayo matatizo ambayo tumeona mtunga Zaburi anasema, kwa kuwa Bwana amenitendea yale zile ahadi nilizozisema kwake, wakati naendelea kuomba, ukinifanyia lile nitafanya hivi, ukinifanyia lile nitafanya lile, nitakuja mbele ya kusanyiko nikazilipe, nikazitoe nadhiri zangu zote.
I had prayers that promising about the psalmist. For the Lord has done it to me. The promise that I gave to him when I was still praying, when you do that, I will do this. When you do this, I will do that. I'll come before the gathering and I'll take up and I'll pay all my vows.
Kila ambaye huwa na maombi makali mbele za Bwana, mara nyingi huwa tunazo nadhiri,
Even who has strong prayers before God, many times we have vows.
tunazo nadhiri, ahadi tunazomwahidi Mungu.
We have our vows. The promise that we give to God.
Yaani, Mungu ukinipa gari nitakuwa na wabeba waumini wenzangu
God, if you give me a car, I'll carry my fellow brethren
ili wasipate shida na nauli ya daladala.
so they can get trouble with the fare.
Mungu ukinipa nyumba tutakuwa tunafanya ibada hapa nyumbani kwangu.
God, if you give me a house, we'll do service here in your house.
Mungu ukinipa nyumba mbili, moja nitakupa wewe.
If you give me two houses, one I'll give it to you.
Sasa imetimia.
It is now fulfilled.
Hukuwa na nyumba na hukujua itakuwaje, ghafla nyumba mbili umepata, unakuja na ufunguo na hati.
You don't have a house, you don't know how it's going to come. Suddenly you get two houses. You come with a key and the title deed.
Wapendwa, mimi nilimwomba Mungu akinipa nyumba zikawa mbili, moja tampa.
Beloved, I asked God when he gives me two houses to be two, one I'll give it to him.
Hiyo ndio unatoa nadhiri.
That is you paying up your vows.
Hivyo ndivyo utakavyofanya.
That is how you do.
Nitafanya nini kwa haya mambo mazuri anayonifanyia Mungu?
What will I render the goodness that God is doing?
Anasema nitazitoa nadhiri zangu
He said, I'll pay my vows
mbele za kusanyiko.
before his people.
Ina maana sitatoa kwa sirisiri, nitawaambia kabisa, jamani, mnajua nimekuwa kwenye ndoa miaka 9,
I won't do it in private. I will tell you people, I've been in marriage for 9 years.
sijapata watoto, lakini Bwana, mnamuona mtoto huyu niliyepewa, nimemleta awekwe wakfu, lakini kabla hajawekwa wakfu ninacho cha kusema.
I don't get children. But the Lord, you see, the one I'm giving here, a child, to be ordained here. But before he's been ordained, I have something to say.
Nilimwambia Mungu akiniwezesha nitajenga kanisa.
I told God, if he enables me, I'll build a church.
Kwa hiyo nataka mchungaji aseme kanisa lipi hapa sehemu nyingine ambako wanataka wakajenge, mimi nikajenge, au mimi nitatoa mchango wangu wa kiasi hiki.
I want my pastor. Say, and with church here, they need to build. I want to go and build it. Or I'll give my contribution of the amount of money.
Ndicho nilichokuwa nimemwambia Mungu.
It's not that I had told God.
Kwa hiyo wewe unakuwa umeitoa nadhiri yako.
Now there you have paid your vow.
Nilisema kama nitapewa hicho nilichokiomba, nitalinunulia kanisa vyombo vya thamani yoyote wanavyovitaka.
I spoke. If I be given what I prayed for, I'll buy a church musical instruments of any amount they desire.
Hiyo ni nadhiri unaondoa.
That is you removing now your vow.
Unaona, namfanyia nini Mungu aliyenitendea hayo yote?
You see? What will I render to him who did all this?
Nitatoa nadhiri.
I'll pay my vows.
In the courts of the Lord's house,
Katika nyua za Bwana,
in the midst.
of thee, O Jerusalem.
Mbele ya watu wake wote Yerusalemu.
Nitayafanya hayo mambo yote.
I'll do all these things.
Lakini kingine, I'll offer to thee the sacrifice of thanksgiving.
But another, Nitatoa dhabihu za shukrani.
Mstari wa 17.
Verses 7.
And I will call upon the name of the Lord.
Nami nitalitangaza jina la Bwana.
Hicho ndicho mtunga Zaburi anatufundisha.
Is what the psalmist is teaching us this morning.
Kama ninajua Mungu amenibariki, Mungu akabariki watoto wangu, Mungu akabariki mambo yangu, amebariki mlango wangu, ninaziona baraka za Bwana.
If I know God has blessed me, He has blessed my children, He has blessed my things, He has blessed my door. I have seen the blessings of the Lord.
Kama ilivyokuwa wakati Yusufu yuko ndani ya nyumba ya Potifa, haikubarikiwa nyumba ya Potifa tu, likabarikiwa mpaka na shamba, Vilibarikiwa vyote.
How Joseph was in the house of Potiphar, not only the house be blessed, but even the farm. Everything was blessed.
Ndivyo Mungu anavyobariki.
That's how God blessed us.
Huwa hakubariki wewe tu, anabariki na vinavyokuhusu, anavibariki.
It doesn't bless you just you alone. He blesses even the one concerned you. Yes, He blesses them.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hivi unajua Mungu anabariki mpaka maji unayokunywa,
You know God blesses even the water that you take.
anabariki mpaka chakula unachokula.
Even bless the food that you eat.
Ukiona chakula chako mkiwa mmekaa mnakula, kinaisha, mjashiba, chakula chenu hakijabarikiwa.
If you see your food, when you're sitting eating, it is over and you're not even full. That food is not blessed.
Ukiona chakula chako kina chachachacha haraka haraka,
If you see your food, it rots quickly.
elewa chakula chako hakijabarikiwa.
Understand it is not blessed.
Lakini Mungu wale wanaomtumikia anawabariki, anabariki mpaka chakula chao.
Those who serve God, He blesses them. He blesses until your plate of food.
Ukiona eti chakula chako kinakufanya uumwe,
Your food makes you to get sick.
bado hakijabarikiwa.
Oh, it is not blessed.
Amesema atabariki chakula ukilacho, atabariki na maji uyanywayo, atabariki.
He said you bless the food that you eat, even the water that you drink. He is going to bless it.
Ndio maana unatakiwa kutamka neno la baraka juu ya unavyovila, yaani unaendeleza hiyo kanuni.
Declare a blessing on what you eat. Keep on doing that principle.
Na nilishawaambia,
I already told you.
ukiwa mmekaa hapa na mke wako au na rafiki yako, mnasengenya watu, mnasema mambo mabaya, juisi yako iko hapo, chakula chako kiko hapo, na maji yako yako hapo, halafu ukala, unayala yale mliokuwa mnayaongea.
When you sit here with your wife or your friend, you're slandering people. You sing bad, bad things. And your juice is there, and your food is there, and your water is there. And then you eat. You are eating what you are speaking.
Ndio maana inatakiwa basi, kwa sababu wakati mwingine inatokea, kibariki chakula chako, bariki maji yako.
Bless your food. Bless your water.
Wengine tuna mazoea ya kubariki chakula tu, lakini hata chakula tukibariki, sema kwa jina la Yesu, amen.
We only bless the food. In the name of Jesus.
Hapo hujakibariki.
You have not blessed it.
Lakini haimaanishi pia upige maombi marefu.
You should have long prayers.
Hapana. Kumbuka ili andiko kwamba Mungu anabariki mpaka chakula changu, halafu nakitamkia baraka.
Remember the scripture. He blesses until your food. Declare blessings.
Laana yoyote,
Any curse,
nguvu yoyote ya kinyume iliyobebwa na hicho chakula, iliyobebwa na hayo maji, iliyobebwa na hiyo juisi, inaondoka.
any opposite power carried by that food, carried by that water, carried by that juice, it is being removed.
Kwa unavyokula unaulisha mwili wako wema wa Mungu.
When you eat, you're feeding your body the goodness of God.
Sijui mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na wale ambao mnalazimika kununua nguo za mtumba
Those who are forced to buy second-hand clothes after washing them and to iron them, zibariki tu hizo nguo zako.
baada ya kuzifua na kuzinyoosha, bless them. Hata wewe unaenda dukani ukanunua kitu kipya, lakini unajua watu wao wanajaribisha.
Even you who go to the shop and you buy a new cloth. You know people who try those clothes.
Au hujui hivyo?
Don't you know that?
Usidanganyike na zile karatasi, huwa wanajaribisha, ila watu wa madukani wana akili ya kuvifunga upya.
Don't be deceived by those papers. People fit those clothes first. They return them back as new.
Ibariki nguo unayokwenda kuivaa.
Bless the cloth you're going to wear.
Wale mnaoenda kwa fundi kushona nguo kama ambavyo wanakwaya wetu wamependeza wamevaa, imeshikwa na fundi, hujui alikuwa anaongea nini wakati anaishona.
Those we go to the tailors, like how they have done the The fundi has what they were speaking as they were tailoring your cloth.
Don't be a fool, ukadhani ni salama tu kabla ya kuivaa.
Jamani, usiwe mjinga. You think it is safe before you wear the cloth.
Kwanza nguo iliyotoka kwa fundi usiivae hivi hivi, ifue.
Don't just Wash it first.
Ifue kwanza, halafu tamka neno la Bwana juu ya hiyo nguo,
Wash it first. Declare a word of the Lord upon it.
ndipo uvae.
And that's when you can wear it.
La sivyo tunajiletea vitu ambavyo hatuelewi vinatufuata kwa ajili ya nini.
You attract very funny, funny things in your life.
Ukikuta kuna mtu anayekupenda ameona akupe nguo, kabla ya kuivaa itakase, itakase, kwa sababu huwa kuna mtembeo wa roho.
When someone who loves you and have sent good to give you a cloth, before you even wear it, sanctify it first. Cleanse it first. Because there is a movement of a spirit.
Unaweza ukawa na roho wa Mungu au roho ya giza nyuma ya kitu unachopewa.
You can have a spirit of God or the spirit of darkness behind what you're given.
Na ninyi wadada, usipende sana ukawa na haraka kununuliwa chaini,
And you ladies, don't be quick to be given chains.
sijui kununuliwa sijui nini.
Oh, they buy you this and that.
Vinaweza vikaja hivyo vitu na vitu, alafu maisha yako toka siku hiyo yakawa tofauti.
They come those things with something else in them. And your life can be different from that day.
Lakini Mungu amesema anakubariki.
But God is saying, I'm going to bless you.
Kama anakubariki, basi unaamini nimebarikiwa, unakibariki kila kinachokuja kwenye maisha yako.
If He's going to bless you, you believe it is blessed. Bless whatever that comes in your life.
Punga mkono. Sijui kama naeleweka.
Wave your hand if you understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani na kupanua ufahamu.
I'm just expounding your understanding.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo uwe ni mtu wa shukurani.
Be a grateful person.
Kwa hiyo swali linasema, what shall I render unto the Lord for all his benefits towards me?
The question asks, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea mimi?
Sasa kwa leo tushike hili lingine kwamba I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving,
Let's hold this other one. Nitatoa kwako dhabihu yangu ya shukrani
and I will call upon the name of the Lord.
na nitalitangaza jina la Bwana.
That's what I shall do.
Mimi nitafanya hivyo
After God doing many good things up unto me,
baada ya Mungu kunitendea mengi mema.
I will remember it is him who has done it.
Oh, nitakumbuka ni yeye aliyefanya.
So I will give him a sacrifice of thanksgiving
Nitampatia dhabihu yangu ya shukrani kwa maneno,
by words as a testimony before people, by prayer as my words unto him, as a song, as I praise him through songs, but also through my offerings.
kama ushuhuda mbele za Mungu watu, na kwa maombi, kama maneno yangu kwake Mungu, kama wimbo ninapomsifu kupitia nyimbo, lakini pia hata kupitia tu matoleo yangu
I will give God
nitamtolea Bwana
an offering.
matoleo yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The same book, chapter 118, verse 8, verse 14 says, the Lord is my strength
Kitabu hicho hicho ile sura ya 118 14 anasema, Bwana ni nguvu yangu
and song, and is become my salvation.
na amekuwa wokovu wangu.
118 verse 12, verse 14.
Okay. Okay.
The Lord is my strength and song, and he is become my salvation.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Hili jambo ukae nalo moyoni sana.
Hold this into your heart very dearly.
Unavyoenda kupata kazi baada ya interview, it is the Lord becoming your song.
When you get employed at an interview, ni Bwana anafanyika wimbo wako.
Mlisema sitapata kazi, sasa ona alichofanya Bwana.
They said, I won't get employment. Now see what the Lord has done.
Unapokuwa umekuja kuchumbiwa, mahari imelipwa, na sasa leo ni harusi, wewe unatakiwa kukumbuka ni Bwana ndiye aliyenitengenezea huu wimbo.
When they come and dethrone you, the door is paid. Today is your wedding. And remember, the Lord who made this song for me.
Leo ninaimba, mlisema sitaolewa, oneni ambacho Bwana amefanya.
Today I'm singing. You said I won't get married. See what the Lord has done.
Siku ambayo una test ukaona kwamba kumbe umeconceive, wakati ulikuwa na shida, unasema Mungu umekuwa wimbo wangu.
The day that you have an exam and you see that you have while you had a problem, you say, God, it has become a song.
Mshukuru.
Thank God.
Hivyo ndivyo tunavyofundishwa na neno la Mungu.
It's that we are taught by the word of God.
Na tutafanya hivyo kila mwisho wa mwezi.
We will do that every end month.
Hebu angalia pia Zaburi ya 113
113 in verses 9 says,
mstari wa 9. Anasema, "He maketh the barren woman to keep house and to be a joyful mother of children."
Huweka nyumbani mwake aliyetasa awe mama wa watoto mwenye furaha.
Sio tu mama wa watoto, maana watoto wanaweza kafanya unalia kila siku, lakini mama mwenye watoto wenye furaha.
Not only a mother of children, children can make you to even weep daily, but a joyful mother of children.
Mwenye furaha. Alikuwa tasa, lakini sasa amefanywa kuwa mama mwenye watoto.
Yes, she was barren. Now she's a mother of children.
Hayo ndio mambo.
Those are the things.
And when God does those benefits, what shall I render unto him?
Mungu akifanya mafao haya, nitamrudishia nini huyu Bwana?
I will pay my vows.
Nitaondoa nadhiri zangu,
I will offer unto him a sacrifice of thanksgiving
nitatoa kwake dhabihu ya shukrani,
because I remember it is by his power
kwa sababu ninakumbuka ni kwa nguvu yake
I am building this house.
ninajenga leo nyumba hii.
It is by his power I'm ordering this new car from Japan.
Oh, ni kwa nguvu zake ninaleta gari hii, ninaleta gari kutoka Japani.
It is by his power I'm getting this new job.
Ni kwa nguvu zake ninapata kazi hii mpya.
It is by his power I'm promoted and get a salary 3 times the one I was getting.
Ni kwa nguvu zake nimepandishwa cheo, napata hata mshahara mara tatu yangu ya ule wa mwanzo.
I give him a thanksgiving.
Ninampatia Mungu wangu shukrani.
He is my strength.
Yeye ni nguvu zangu, yeye ni wokovu wangu, yeye ni kila kitu changu.
He is my salvation. He is my everything. Hebu ngoja niwaulize swali.
Let me ask you a question.
Kwa mfano, hili swali usielewe vibaya.
Example, don't misunderstand me.
Baada ya kwenda saluni,
After going to the salon,
huwa akili yako inakujaje binti?
what does your mind come?
Baada ya kupambwa kila kitu,
After being well decorated,
huwa unadhani yale mapambo ndio uzuri wako?
do you think makeup is your beauty?
Unapokuwa na nguo yako nzuri, akilini huwa unawaza nini?
When you have your very good clothes, what do you normally think in your mind?
Hiyo nguo ndio uzuri wako, hiyo nguo ndio heshima yako.
That cloth is your beauty, or it's your honor.
Najua wewe huwa huwazi hivyo, lakini wako wengine na wapo hapa wengine wanaodhani alivyoenda saluni amekuwa mzuri,
I know you don't think about it. There are others and they are here who think how they went to the salon, they become more beautiful.
alivyovaa nguo ya bei amekuwa na heshima zaidi.
When they wore expensive clothes, has gotten more honor.
Hata wanaume, hicho kiatu nilichovaa unawaza nini?
Even for men, the shoe that you're wearing, what are you thinking?
Hiyo suti niliyovaa unawaza nini?
The suit you're putting on, what are you mindful of?
Lakini hapa amesema
But here he says,
yeye, mstari wa 14, "The Lord is my strength and song
Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu,
and is become my salvation."
na amekuwa wokovu wangu.
Uelewe wewe umemvaa Kristo.
I understand. You have worn Christ.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
It's how scripture says.
Now as you go here and there, elewa anayeonekana ni Kristo.
Na unavyoenda hapa na pale, the one who is seen is Christ.
Kwa hiyo niamini kabisa, mimi ni mzuri, mimi najitosheleza, nimeenda saluni au nimeshindwa, lakini mimi aliyeko juu yangu ni Yesu, maana nimemvaa Kristo, nimejipaka perfume, nimejipaka lotion au nimekosa, bado mimi Bwana ndiye afya ya uso wangu.
Yeah, believe me. I am beautiful. I am self-sufficient. I have gone to the salon. I have failed. The one who is above me is Christ. Because I have worn Christ. I have put good cologne, a good lotion. Oh, I have lacked it. Still I, the Lord is the health of my face.
Kila ninapotoka ninapaswa nijue hivyo, yeye ni wokovu wangu, sio zile fedha mfukoni.
Whenever I go out, I'm supposed to know that He is my salvation. Not the money in my pocket.
Yeye ni wokovu wangu, sio kile cheti ukutani.
He is my salvation. No matter the certificate in the wall.
Yeye ni wokovu wangu, sio yule nayemjua Ikulu.
He is my salvation. Not the one I know in the White House.
Yeye ni msaada wangu.
He is my hope.
Nisisahau. Na tafsiri Kumbukumbu la Torati 8:18.
I'm interpreting Deuteronomy 8:18.
Ndicho ninachotafsiri.
It is I'm interpreting right now.
Maandiko yanasema kwa mwingine.
The scripture says
Kwa na hii Zaburi ndivyo hivi na tafsiri hapo.
That is how it says.
Ukishajua heshima ninayoiona sio kwa sababu ya nguo nilizonazo, sio kwa sababu ya perfume niliyoweka, sio kwa sababu ya uzuri wangu wa kawaida, ni kwa sababu ya Yesu.
Once you know the honor I'm seeing, because of what I'm wearing, The perfume that I'm putting on, or my beauty, Because of Jesus giving me advancement.
Ananipa advancement, ananipa leverage.
He gives me leverage.
Siwi vile nilivyo, ni kwa neema yake.
The way I am. By his grace.
Yeye ananipa niinuke.
He needs to be lifted.
Ni watu wengine wanaweza kaniona mdogo, lakini kuna siku nitakuwa mtu mkuu kwa sababu yake Mungu anayenibariki.
I can see me to be young. One day I'll be a great person. Because of God who blesses I don't have any curse.
Mimi sina laana yoyote juu yangu, nimebarikiwa, ninacho kibali cha kimungu.
Oh, I am blessed. I have a divine favor.
Kwa hiyo mambo yanapotokea, sijisifu mwenyewe.
When things happen, I don't proud myself.
Mambo yanapotokea, simsifu mwanadamu yoyote.
When things happen, I don't praise any man.
Ninajua ni Bwana ndiye ametenda.
It's the Lord. He's the one who performed it.
Kumbuka kwenye maandiko, Ibrahimu alikuwa makini sana
Remember in the Abraham was careful
asije akasema yeye amenitajirisha,
not to speak that he has made wealth himself.
Asije akasema.
Not to say.
Kwa hiyo Ibrahimu alikuwa makini na watu wengine wa kimungu walikuwa makini kuhakikisha ya kwamba hayo yote wanayoyaona maishani mwao ni Mungu amefanya.
People were very careful, making sure that all they see in their lives, it is the Lord who has done it.
Sasa na wewe ukielewa kwamba sio mume aliyekufanya uwe hivyo, sio mke aliyekufanya uwe hivyo, sio mwajiri aliyekufanya uwe hivyo, sio kabila lenu, sio kwamba kwa kuwa ni mwanamke ndio maana uko hivyo, ndio maana umepata kibali, sio kwa sababu nyingine yoyote.
If you understand this, not a husband who made you to be that way, or a wife, or an employer, not even your tribe. Because you're a woman, that's why you're the way you are. You've gotten favor. Not any other reason.
Uelewe ni Mungu ndiye aliyekufanyia hayo yote, na kwa sababu hiyo utakuja mbele za Bwana kumshukuru linapotokea jambo.
Understand it is God. He did all things. And because of that, you come before the Lord Oh, to when something happens.
Umeolewa na milionea, huwadharau wenzako, unajua ni kwa neema,
You are married to a millionaire. You don't despise the others. You know it's by grace.
na utarudi kwa Mungu kusema asante.
You return back to God and say,
Wewe mwenyewe umefanya biashara zako, umedaka neema, umekuwa milionea, hautawadharau wenzako.
you have done your business. You have gotten the grace. You become a millionaire. Don't despise others.
Wewe utarudi kwa Bwana madhabahuni hapa, utasema mbele za watu alichokutendea, halafu utampa shukurani, kwa sababu najua sio nguvu zako, maana si kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi.
You return to at this altar. Say before people what God done. You give your thanksgiving. Because you know it is not your power. It's not by might or by power, but my spirit, says the Lord of hosts.
Kama sote tunajua hivyo, tutakuwa tunamrudishia shukurani.
If we know that, we return all the gratitude to Him.
Ukijenga nyumba unamshukuru Mungu.
When you build a house, you thank God.
Ukipata kiwango fulani cha fedha unamshukuru Mungu.
When you get amount of money, you thank God.
Ukiona unaendelea kuwa hai, magonjwa hayapo, unamshukuru Mungu.
You're still alive, You thank God.
Ukiona uliumwa umepona, unamshukuru Mungu.
Sick, you thank
Ukiona ulienda leba unarudi leba ward unarudi salama, unamwambia Mungu asante.
You come safe. You tell God thank you.
Ukiona umeenda kazini ukapata promotion, unamshukuru Mungu.
You go to your workplace, you get your promotion, you thank God.
Ukiona ya kwamba unaonekana, maana unaweza ukawepo mjini usionekane.
Even though being seen, You can be in town and unseen.
Ukiona unaonekana, mpe Mungu shukurani.
You see you're Give God thanks.
Hayo ndiyo maisha ya watu wa Mungu.
That is the life of the children of God.
Ninavyomalizia sasa, hebu tuende kwa pamoja kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 30.
The book of Jeremiah, Jeremiah chapter 30,
Tutaanza mstari wa 18.
Reading from verses 18.
Lakini wewe unaelewa, amezungumza hapa mambo ya magonjwa, amezungumza mambo ya kutekwa, amezungumza mambo ya kufungwa, vyote, lakini anakuja mstari wa 18 anasema, "Thus says the Lord, behold, I will bring again the captivity of Jacob's tents
You understand? He's spoken about diseases, about being captive, even being taken to prison. 18 says, Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa
and have mercy on his dwelling places.
Na kuyahurumia makao yake,
And the city shall be builded upon her own heap, and the palace will remain after the manner thereof."
na mji huo utajengwa juu ya magofu yake, Nalo jimbo litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake.
Here God is prophesying restoration.
Hapa Mungu anatabiri urejesho.
Believe this.
Amini hili.
If anything has been allowed in your life,
Kama kitu kimeruhusiwa katika maisha yako,
maybe you lose something.
Labda ukapoteza kitu, Labda ukapoteza fedha, ukapoteza kitu kingine.
Maybe you lose money. You lose anything valuable. The Lord has promised restoration.
Bwana ameahidi urejesho.
When you fall sick, it means you have lost something.
Unapougua, Inaonyesha kama kuna kitu umepoteza.
But the Lord has promised restoration.
Lakini Bwana ameahidi urejesho.
If your spouse decides to leave you,
Kama mwenza wako ameamua kukuacha,
mwenza wako wa ndoa
mwenza wa ndoa
has decided to leave you, the Lord has said he will restore you.
ameamua tu kukuacha, Bwana anasema atakurejesha.
If you lose your job,
Kama ulipoteza ajira yako,
God is promising restoration.
Bwana anaahidi urejesho.
You lose anything, the Lord will replace it.
Ulipoteza kitu chochote, Bwana atarejesha hicho.
And therefore, out of them shall proceed thanksgiving.
Na hapo Tena Tena kwao itasikiwa shukurani.
Even salvation and redemption is restoration.
Hata wokovu na ukombozi Ni urejesho pia.
It is restoration.
Ni urejesho.
And those who are born again must understand they have been restored back into the original plan of God.
Na hao walizaliwa mara ya pili lazima tuelewe tumerejeshwa kwenye ule mpango wa awali wa Mungu.
And therefore, we must be thankful.
Na hivyo lazima tuwe watu wa shukrani.
We must be people of gratitude.
Lazima tuwe watu wa shukrani,
Grateful for what the Lord is doing.
kushukuru kwa yale ambayo Mungu anatufanyia.
Hakuna chochote tunachostahili.
There is nothing that you are worthy of.
Ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
It is God.
Wengine tusingekuwa hai leo.
Others could not be alive today.
Ni Mungu.
But it is God.
Ni Mungu.
It is just God.
Hivyo unajua unaweza ukalala, pepo likaja kukukaba, asubuhi ukaamka ni mfu,
You know, you can sleep. A demon come to strangle you. In the morning you wake up, you're already dead.
lakini ni Mungu.
But it is God.
Wale mlio na maduka, unaweza ukarudi ukakuta duka limeungua lote.
Those who have shops, You can find your shop is burnt.
Na sisi wengi tunaogopa hata kwenda nani bima.
Some of us, we fail to go to the insurance company.
Sasa duka halina bima, alafu limeungua au limeibiwa lote, utafanyaje?
Now the shop has no insurance. And it is burnt. Or they've stolen things. What will you do?
Unaanza kuwaza, kuanza moja,
You start thinking, how am I going to start afresh?
kuanza moja katika umri huu, basi maana yake nakufa kwa mateso.
Start one again at this age. It means I'm going to die in affliction.
Lakini unavyoona hivyo, Mungu amesema wewe unatakiwa kujua ni Mungu anafanya urejesho.
But when you see that, the Lord is saying, you're only supposed to know It is God who does restoration.
Yaliyowatokea ndugu zako hayakutokei kwa sababu ya urejesho.
What happened to them will not happen to you because of the restoration.
Unaelewa kabisa uliharibu kizazi chako.
You understand You destroyed your own womb when you're giving birth.
Unavyozaa ni neema tu.
Oh, it is only by grace.
Hebu ngoja niwashtue wengine. Hivi unajua kama umetoa mimba, unavyoenda hospitali, wanapofungua tumbo lako, madaktari wanaona makovu, Huyu alitoa mimba.
You know, if you have aborted, when you go to the hospital, when they open up your doctors, they see they see the wound. Oh, they have aborted.
Lakini hata hivyo, kila ambako mtoto angewekwa, sio kwamba pote pameharibika.
Even though wherever the children could stay, not all places destroyed.
That is restoration.
Oh, huo ni urejesho.
Ndio maana unapata uzao.
That's why you get more offspring.
Otherwise, tumbo lako la uzazi lisingeweza kabisa kuzaa tena.
Vinginevyo, your womb, it could not be able to bear more children again.
Rehema za Bwana ni mpya kila siku, na ndio maana hatuangamii.
The mercies of the Lord, they are new daily. That's why we don't perish.
Lazima umwambie Mungu asante.
Oh, you must tell God thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lazima umwambie Mungu nini? Asante.
Thank you.
Asante.
Oh, thank you.
Yaani kupata mtoto usichukulie ni jambo dogo, halafu ukaenda ukajifungua, usifikiri ni jambo dogo.
You know, getting a child, don't take it lightly. And you go and deliver. Don't also think it's a small thing.
Na hivyo mnajua, kwa mfano wazungu huwa waoga sana
You know, the white people are very scared
kwenda kufyatua mtoto bila operation.
to go and give birth to a child without operation.
Oh, no, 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 no.
Hapana, hapana jamani.
It is terrifying.
Wewe, hii inaogopesha, siwezi.
It is so terrible.
Ah, inaogopesha jamani.
Unamkuta mtu mwanamke wa kizungu mpaka amebadilika rangi.
Until they've changed their color.
No, I need only Caesar,
Hapana. Mimi nifanyeni tu operation jamani.
cesarean section.
Nipasueni tu mtoe huyu mtoto.
Lakini even in cesarean section
Lakini hata kwenye hiyo operation
ziko pia tatizo.
there are challenges in it.
Kuna wakati madaktari wanasahau kufunga baadhi ya veins.
There are times doctors, they forget to close up some veins.
Tulikuwa na mpendwa wetu mmoja hapa, daktari alisahau.
We had one beloved, a doctor forgot.
Asubuhi wamemkuta tumbo limefura hivi kwa sababu damu imevilia, maana kuna kitu alisahau kukifunga.
In the morning they found her. It has the womb swollen because the blood had clotted. They forgot to close up on something.
Kwa hiyo tukampoteza.
We lost her.
Yako mambo katika maisha,
There are things in life.
kama sio mkono wa Mungu,
It's not the hand of God.
kanisa na aseme
And the church should say,
kabisa ni Mungu.
surely it is God.
Kwa hiyo zoea kuwa mtu wa shukurani.
Just be familiar, being a thankful person.
Ndio maana amesema hapa, and out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of them that make merry.
That's why it says here, tena kutoka kwao itasikika sauti ya shukrani na sauti yao wachangamkao.
And because of that, I will multiply them,
Na kwa sababu ya hiyo nami nitawazidisha,
and they shall not be few.
wala hawatakuwa wachache.
I will also glorify them, and they shall not be small.
Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Ukijifunza shukurani, uwe na uhakika biashara yako itapanuka.
When you learn to be grateful, your business is going to grow.
Uwe na uhakika familia yako itaongezeka.
Your family will increase.
Uwe na uhakika biashara yako itaongezeka.
Your business is going to increase.
Uwe na uhakika utapata promotion.
You even receive promotion.
Uwe na uhakika huduma yako itakuwa bora zaidi.
Your ministry will be better.
Maisha yako yatakuwa yamepata promotion, yamepata hatua nyingine.
Your life will be promoted as well. They've got a new level.
Kwa sababu kuna wengine badala ya kumsifu Mungu anajisifu wao.
Because there are others. They praise themselves instead of God.
Badala ya kumsifu Mungu anasifu vyeti vyao.
They praise the certificates.
Badala ya kumsifu Mungu anamsifu mume wake.
They praise their wife.
Badala ya kumsifu Mungu anamsifu mke wake.
They praise their wives or their children.
Anasifu mtoto wake. Si ndiye anayemtunza?
He's the one who keeps them.
Lakini wewe utaelewa kipengele cha mwanadamu utakifanya, lakini unarudi kumwambia Mungu asante.
But you will understand the part of man to do. You come back and tell God, thank you.
Hakuna mtu duniani anayeweza kuwa msaada kwako bila Mungu mwenyewe.
There is no other person on earth who can be help to you without God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha mkono wako mmoja juu.
Raise your hand up.
Sema, Mungu Baba,
Say, God Father,
nakushukuru kwa huu ufahamu.
I thank you for this understanding.
Kumbe wewe umechagua kunibariki
You have chosen to bless me
na mlango wangu wote.
and all my gate.
Kumbe wewe unaniokoa na mauti
You save me from all death.
kila siku, kila saa.
Every day, every hour.
Unazuia mguu wangu usijikwae
You stop my leg from trampling
katika maeneo mbalimbali.
in different places.
Kumbe wewe Mungu
You, God,
unanipa yote mema.
you give me all good.
Kumbe wewe Mungu umekuwa msaada kwenye maisha yangu.
You, Lord, you've been help in my life.
Sasa nikufanyie nini?
Now, what shall I render?
Nikufanyie nini Mungu?
What shall I render to you, God?
Kwa vile ulivyoniponya,
To how you healed me,
kwa vile ulivyoniokoa na mauti,
to how you have saved me from death,
kwa vile ulivyonipa familia,
in how you have given me a family,
kwa vile ulivyonipa ajira, ulivyonipa uwezo wa kufanya
how you have given employment. You gave me the ability to perform where I work.
huko nakofanya, mpaka wananiona mimi ni wa maana.
They see me to have meaning.
Ulivyonipa mume, ulivyonipa mke, ulivyonipa watoto, na watoto wenyewe wamekuwa baraka.
You gave me a husband. You gave me a wife. You gave me children. They have been blessing.
Nikufanyie nini Mungu?
What shall I render?
Umenipa furaha na amani.
You have given me joy and peace.
Nikufanyie nini Yehova?
What shall I render to you, Jehovah, Father?
Baba, Nitakupa shukurani.
I'll give you my thanks.
Ninatambua wewe ndiye unipaye nguvu
I acknowledge you are the one who gives me the strength in every
za kila jambo, hata la kupata mali.
Even to get well.
Ni wewe ndiye unayeniwezesha, ni wewe ndiye unanifanya niwe na afya leo, la sivyo ningelikuwa nimekufa.
You're the one who make me to have good health. Or else I would have perished.
Asante Baba, Asante Jehova.
Thank you, Father. Thank you, Jehovah.
Sasa haya inawezekana alikuwa maneno yangu. Sasa sema maneno yako mwenyewe ukimwambia Mungu asante,
Speak in your own words, telling him, "Thank you, Lord."
Na usisahau tulivyokuwa tumejifunza ibada kama hii ya mwezi uliopita.
Don't forget your learning here. It's like this last month.